Halo.
Inakuwaje ndugu yangu Clever?
Poa, sasa hivi tu.
Shwari bwana, unazungumza na Ali Elmando Bongo5.
Sawa sawa.
Tunajua wewe ni mwanasheria wa upande wa Bad Nation wa Mari, si ndio?
Sawa sawa.
Na tunajua issue ambayo ilikuwa inaendelea ya Marioo kudaiwa ilikuwa kama milioni 500 na moja ya kampuni ambao wanasema Marioo alivunja mkataba wa kufanya show 550.
550.
Alivunja mkataba wa kufanya show kwao, wakamshtaki mahakamani na kesi ilikuwa nataka Marioo alipo hizo hela. Sasa labda ukiwa kama mwanasheria wa Bad Nation na tulijua kesi iko mahakamani, labda tayari wameshatoa hukumu na imekuwaje kwa upande wenu?
Ya, nafikiri iko hivyo kama ambavyo imekuwa ikionekana kwenye mitandao kwamba Marioo na meneja wake Sibet Charles au Aba walikuwa wamefunguliwa kesi ya madai iliyokuwa Mahakama Kuu ya Arusha. Madai yaliyokuwepo ni kwamba Marioo pamoja na aliyekuwa meneja wake aliyekuwa anamsimamia kwa kipindi hicho kwenye hiyo kazi walivunja mkataba kwa kushindwa kutokea sehemu ya tukio, na kesi ilianza mnamo mwaka 2022, lakini imeenda mpaka leo ilikuwa ni siku ya hukumu yake. Na kwa ufupi ni kwamba ilianza muda mrefu na ilisikilizwa pande zote mbili, na tarehe 12 mwezi wa 8 ambayo ndio leo ilikuwa imepangwa kwa ajili ya kusoma hukumu. Kwa hukumu imesomwa leo mchana, na maamuzi ya mahakama ni kwamba imetupilia mbali madai yaliyokuwa juu ya Marioo pamoja na meneja wake hapa kwa kuona hayana mashiko, ikimaanisha hayo madai ya kuvunja mkataba mahakama imeona hayana mashiko, lakini pia imetupilia mbali hayo madai, lakini pia imetoa amri kwamba wale waliokuwa wanawadai wakina Marioo walipe gharama za usumbufu pamoja na gharama za kuendesha hizo kesi, kwa sababu ni utaratibu wa mahakama ikitokea kwamba wewe unayedai umeshindwa kuonesha uhalali wa madai yako, basi inaonekana kwamba ilikuwa ni sehemu ambayo inabidi wanasema ufidie kwa yule uliokuwa unamdai, kwa sababu madai yako hayana mashiko. Kwa hiyo ni kweli hukumu imetolewa leo tarehe 12 mwezi wa 8 na Mahakama Kuu ya iliyokaa Arusha, na Marioo ameibuka mshindi wa kesi hiyo kwa kesi kutupiliwa mbali na kutaka wale wadai wanaofungulia kesi walipe gharama za kesi alizozitumia.
Okay. Okay, labda kwa sababu hiyo kesi kuna namna ilijaribu kuharibu labda reputation ya Marioo au brand yake, ina maana kuna demand ya pesa ambayo Marioo anatakiwa kulipwa na labda ni shilingi ngapi?
Sasa nafikiri hao ni mambo ya utaratibu wa kimahakama na mambo mengine ya siri. Wakisema gharama alizozitumia, ina maana gharama ni very personal kwake yeye, namna gani amemlipa mwanasheria wake na namna gani alikuwa akigharamia watu wake wanaohusika kwenye kesi na mashahidi wafike pale Arusha.
Okay.
Kwa haraka haraka siwezi kuwa na hesabu ya haraka kwamba ni kiasi hichi, lakini pia hata nikikipata inakuwa ni juu ya utaratibu wa kimahakama pia.
Labda Marioo kwa upande wake na ukiwa kama mwanasheria wake, yeye sababu hasa ilikuwa nini? Kwa sababu najua watu wengi watataka kufahamu na kwa nini show labda haikufanyika, alitoa sababu kama zipi labda Marioo?
Kuhusiana na show ilifanyika na kila kitu kilichotakiwa kilifanyika, ndio maana basi nafikiri tumefikia kwenye maamuzi hayo.
Sasa wenyewe kwa nini walilalamika Marioo kuperform na huku Marioo aliperform?
Ni vitu vingi, kwa sababu ili mkataba uvunjike kuna vitu vingi huwa vinapitia. Inaweza ikawa tu kuto kuridhika na namna walipewa service yao au namna gani ambavyo shughuli yao ilienda, lakini kwa ujumla shughuli ilifanyika na msanii alifika, na kama ambavyo ushahidi wetu ulionyesha mahakamani, ndio maana amepata hiyo hukumu ambayo iko upande wake.
Okay, na je, hiyo ilikuwa ni show moja au show ya muda gani? Kwa sababu mpaka wakaingia mkataba ina maana labda show ilikuwa ndefu ndefu au ilikuwaje? Kwa siku ngapi?
Hizo zilikuwa ni mbili, zilipangwa nafikiri tarehe 24 na 25 kama sikosei, 23 na 24 mwezi wa mwaka 2021 nafikiri.
Ndio.
Kwa kumbukumbu zangu.
Okay. Labda kauli ya msanii anasemaje?
Kauli ya msanii nafikiri labda zifanyike jitihada apatikane mwenyewe anasemaje, lakini amelipokea vizuri kwa sababu ni ushindi kama ushindi mwingine, hasa kitu ambacho kilikuwa hakipo kinatangazwa kwenye jamii, kinaonekana ni tofauti na ambavyo reputation yake ipo, na ina madhara kwa kweli kibiashara, kwa sababu Wakikupublish kwamba wewe una madai ya kwamba yanayohusiana na mkataba kwa muda fulani kabla ukweli haujajulikana, basi inakuwa kidogo haijakaa vizuri kibiashara. Lakini namshukuru Mungu, tumekuwa wavumilivu, tumesubiria na tumeweza kupata suluhu na haki imetendeka.
Je, kuna nafasi ya washtaki kukata rufaa au ndo imeisha kabisa, hamna haja ya kukata rufaa?
Haki ya rufaa imeelezwa, iko wazi, na haki ya rufaa sio tu kwa washtaki, hata washtakiwa. Ikitokea kuna namna hatujapenda au kuna namna hatujafurahishwa na maamuzi, haki iko kwa wote. Lakini sasa hivi maamuzi ya mahakama ni pande zozote ambazo haijakubaliwa au haijafurahia na maamuzi, wana haki ya kukata rufaa.
Sawa. Okay, labda kwa majina yako ya kuwa kama mwanasheria ni nani na nani?
Kwa kesi ya upande wa Marioo
Yaani wewe majina yako kwa kama mwanasheria.
na anaitwa Claver Mloe, ni mwanasheria wa kujitegemea kutoka ofisi ya wanasheria Cosmic Attorney.
Okay, labda tunaweza tukapata nakala ya hiyo hukumu.
Nafikiri nitashare na wewe link kama ukipata mawasiliano yako, lakini itapatikana online sio muda, kwa sababu ni rekodi ya mahakama kuu, huwa zinapatikana mtandaoni.
Ah, okay, labda ukinipa tu link naweza nikaipata hiyo nakala.
Yeah.
Okay, asante sana, tunashukuru sana kwa kutupa hii habari na sisi tujaribu kuipeleka kwa jamii ili wafahamu kinachoendelea.